Sio kila mateso ni mateso, ila mateso mengine ni msaada. Naomba nisikie vizuri. Unaweza ukapitia mahali fulani ukaona unateseka, kumbe ni msaada wa kukupanua wigo wa akili, akili yako ipate kuchangamka. Tunakwenda sawa sawa? Yaani matatizo mengine sio matatizo, ila matatizo ni fursa. Tatizo litakuwa tatizo, tunakwenda sawa sawa, ikiwa upeo na akili yako itashindwa kupambanua, ila unaweza ukawa tatizo juu ya tatizo kama upeo na akili yako unaweza kupambanua tatizo ulilonalo. Bwana Yesu asifiwe. Unakwenda sawa sawa. Kwa hiyo Mungu wakati anakupitisha katika changamoto fulani, au dunia inakupitisha katika changamoto fulani, changamoto nyingine unakuwa ni msaada. Sio kila changamoto uione kuwa itakuwa changamoto kwenye maisha. Ni msaada kivipi, mtumishi? Ninalia, unasema ni msaada. Yes, kuna msaada upatikanao katikati ya machozi. Ngoja twende hivi, twende hivi, inaweza ikatusaidia. Twende hivi, twende hivi. Biblia inasema Mungu akakitazama kilio chao, akawahurumia watu wake. Kwenye kitabu cha Kutoka, akaona wivu juu ya watu wake, taifa Israeli, akamwinua mtu mmoja ambaye ni Musa. Lakini Musa anainuliwa baada ya kuona kilio na machozi ya wana wa Israeli. Kwa hiyo kuna machozi mengine ni msaada. Bado naomba nirudi mwilini. Machozi ya mwilini ya kawaida ni msaada kwa mtu binafsi moja, kuondoa sumu mwilini mbili, kuondoa hasira tatu, kufanya moyo kukunjuka na kifua kikawa huru. Yaani kuna mtu ili atulie lazima atalia, akimaliza kulia atapumua, tayari umekuwa msaada. Tunakwenda sawa sawa, eh? Lakini machozi ya mtu kiroho ni msaada kivipi? Msaada unaopatikana katikati ya machozi ni kusikilizwa na yule aliyekuweka katika uso wa dunia. Sio kila machozi utakayolia kwa mtu atakuonea huruma, ila yatatazamwa na yule aliyekuweka katika uso wa dunia. Ndio maana anasema mtanililia na kuniita, nami nitawaitikia, nitasema mimi hapa Bwana. Kwa hiyo machozi mengine ni msaada na matatizo mengine ulionayo ni msaada. Msaada gani? Wa kukukuza kiroho. Matatizo mengine yasingepatikana, usingekuwepo msaada wako wa haraka haraka wa wewe kumkaribia Kristo Yesu. Kwa hiyo namkaribia Kristo kwa mateso, ndio kuna wanaomuona Yesu kwa mateso na kuna wanaomuona Yesu kwa neema, ila walio wengi tumemkaribia Yesu na kupata msaada kutokana na bakora ya dunia ambayo wakitubakoraizi tunamsogelea Bwana. Naomba nielewe vizuri, wengine kabla bakora haijaingia aweza akaamka, wengine bakora kabla haijaingia aweza akashtuka, wengine bakora kabla haijaingia aweza akatoka usingizini. Ila Mungu inafikia sehemu anafanya watu wanakuwa na mioyo migumu kama ya Farao, wanatengeneza matatizo na vita ambayo utakuwa msaada wa kumkaribia Kristo Yesu. Isinge